7. 34 hadi 36, kisha tutaruka 41. Nitasoma. Esau akasema, sorry, 34. Esau aliposikia maneno haya ya baba yake, akalia sauti kubwa na ya uchungu na kumwambia baba yake, nibariki mimi pia baba yangu. Lakini akasema, ndugu yako amekuja kwa udanganyifu na akachukua baraka yako. Esau akasema, si ndio sababu anaitwa Yakobo? Amenidanganya mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya kuzaliwa na sasa amechukua baraka yangu. Kisha akauliza, hukubakisha hata baraka moja kwa ajili yangu? Twende 41. Esau akawa na kinyongo dhidi ya Yakobo kwa ajili ya baraka ambazo baba yake alikuwa amembariki. Akasema moyoni mwake, siku ya kuomboleza kwa ajili ya baba yangu zimekaribia, ndipo nitamuua ndugu yangu Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuna hao vijana wawili ambaye alikuwa ni Esau na Yakobo, ambao kutoka pale mwanzo maisha yao yalikuwa na utata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika wakati Isaka akawa anataka kufariki, akamwambia huyu mtoto wake ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza Esau, nenda utafute mawindo, nyama aliyenona, ukuje unitengenezee kile chakula ninachokipenda, alafu niweze kukubariki mtoto wangu. Kama mnavyojua kila wakati baraka huwa zinapewa mtoto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na Esau naye vile alikuwa ni mwindaji na akajua wakati wa baraka umefika, akachomoka akaenda msituni kufanya uwindaji ili akaweze kutengenezea baba yake chakula. Kumbe mama yao naye ako hapa kando amesikia baba anataka kumbariki kijana mkubwa, na mama naye alikuwa anampenda kijana, rudi ukaweze kubarikiwa. Wamama tulio katika nyumba ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni kweli tunawapendelea, kuna wale tunapenda mwenye mwekelea hapa na kuna mwingine unajua huyo kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mama ya Esau na Yakobo alikuwa amempenda huyu kijana wake mdogo sana, na akaona lazima nifanye jambo ndiposa mtoto wangu akaweze kubarikiwa. So vile Yakobo alikuwa haraka haraka, kitambo Esau au ameenda msituni amezunguka, washatayarisha chakula na akaenda mbele ya baba yake. Baba yake akawa na shuku, huyu kweli ni Esau ama ni Yakobo? Sauti anasikia ni ya Yakobo. Sasa akawa anamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia ni mimi Esau mtoto wako wa kwanza. Akamuita akamwambia karibu nikuguze. Kumbe mama yake ni mjanja, alikuwa amechukua mavazi ya Esau akamvisha Yakobo. Ni kwa sababu alijua ile harufu, hata kama atamgusa asikie ako na ngozi, lazima ile harufu sasa ya mtoto wake, maana kila mtu ukimkaribia utasikia lile jasho yake venye liko. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Isaka alipomshikashika akasikia ile ngozi ambayo alikuwa mama amemtengenezea Yakobo akafanane na ndugu yake, akasikia ngozi ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. Lakini sasa akinusa yale mavazi, akasikia huyu ni mtoto wangu Esau. Ndiposa Isaka akaweza kuachilia baraka, akambariki Yakobo na baraka zote alizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo naye Esau ndio sasa amerudi, ameng'ang'ana, amechoka, ameingia mawindoni, amedungwa na miba, jua limewaka, ameumia, anataka zile baraka. Akifika ametayarisha chakula haraka haraka kumkabidhi baba yake. Babake anamwambia, mtoto wangu, kwani wewe ni nani? Baraka nimeachilia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kama ungekuwa ni wewe umesikia hivyo. Hebu jiweke kwa miguu ya Esau. Anamuuliza, baba, umeachilia baraka namna gani? Uliniambia niende kule msituni nikawinde, nikutengenezee chakula Gani umefanyiwa ambayo limekufanya umehisi uchungu? Maanake sote tumepitia katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda siku ya leo katika nyumba ya Bwana kuna Esau katikati yetu, anaumia, ameumizwa, labda ni katika ndoa. Praise God. Una yule mpenzi wako ulikuwa umempenda. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya jambo, unasema huyu kwa kweli inawezekanaje nikamsamehe? Kimekuwa kidonda ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzazi na mtoto, your precious child mwenye umedhamini, unaona huyu sasa ndiye tumainio la moyo wangu. But what happens? Unastukia mtoto ameenda amefanya jambo la aibu ama amefanya jambo la kusikitisha. Ndani ya moyo wako kama mzazi unaumia, inakushika mpaka unashindwa nifanye nini. Physically unajifanya uko sawa, lakini ndani ya moyo wako unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kazini pia, praise God, mambo yanafanyika, unapata unajikuta labda kuna mwenzako mnafanya kazi naye, sisi wa mama, umesikia fulani nimempata na labda hata tu ni ile hali ya kazi, amebebwa na mzee wako anapelekwa kazini, umesikia sijui imefanyika nini, ushaanza sasa kuwasika kukwasika, huyu mtu anafanya nini? Yaani chuki imeinuka mahali pale. Praise God. Sasa tunakuwa ni wakati tunatembea katika familia zetu, wengine tuko hapa lakini bara kule tulitoka tuko na ubaya na mandugu zetu, ile uwezi ukapiga simu ukauliza ndugu yako unaendeleaje, just because alifanya kitu ama kitu kilifanyika kikakuumiza ama akakukosea, lakini tangu wakati ule umembeba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku ya leo tuko hapa tunajivisha viatu vya Esau. Esau akashikwa na uchungu mzito sana, na tunaona ilifika wakati manake babake Isaka alikuja akafariki, anasema sasa wakati wa kuomboleza baba yangu unaenda kuisha, na unapoisha mimi naenda kumalizana na ndugu yangu, hawezi kunifanya hivyo. Praise God. Labda na wewe uko hapa siku ya leo, uko katika ndani ya nyumba ya Bwana, lakini unasema na huyu na yeye, haijalishi itachukua muda gani, huyu mume wangu huyu, haijalishi itachukua muda gani, huyu mke wangu huyu, kuna jambo nitafanya. Praise God. Na tuko katika nyumba ya Bwana. Mwingine ni mtoto, anasema mama yangu, baba yangu na yeye amekuwa hivi, kila nikitaka nisaidia hawezi kunisaidia. Yaani umebeba huo mzigo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukwambia neno linatuambia jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mtoto wake wa pekee ili amwaminie aweze kufanya nini? Kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kufundishwa imani siku ya leo na tukaambiwa without faith you cannot please God. Alafu tukapewa nini nyingine? Keys of faith. Nani anaweza kumbuka tumepewa some keys of faith? Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mwalimu. Tumefundishwa leo leo keys of faith, na yenye ninaongelelea wakati huu ni moja hizo keys tumeambiwa, which is forgiveness. Praise God. Msamaha. That's why we are here today. Na wengi wetu tuko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumebebana. Wakristo wengi hawajafika katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Kwa sababu gani? Dada fulani alinisema hilo kanisa halina upendo. So umetembea, Yesu ni mwamba, ni kanisa halina upendo. Yesu ni mwamba, wamama wa pale hawapendani, hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakiri ya kwamba sisi ni Wakristo, tumeokoka na tunampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona ndoa nyingi wakati huu zimevunjika kwa neno la kukosa nini? Msamaha. Na tunapoongea juu ya msamaha, msamaha kuna mambo, kuna mara mbili. Kuna mwenye anasamehewa na mwenye anafanya nini? Anasamehe. Because ndio usamehe ama usamehewe mpaka iwe kuna kitu ilifanya nini? Ilifanyika. So wewe mwenye kusamehe, Bwana Yesu asifiwe, uko tayari? Na mwenye kusamehewa, uko tayari kupokea msamaha? Ni kwa sababu wakati Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, alimtoa bila condition, bila masharti. Forgiving without condition. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo unapata mtu anakaa anapiga mahesabu, Nikakusamehe. Ukafanya hili nikakusamehe. Ikafika mahali yani umebeba. But when you are supposed to forgive, you forgive unconditionally. You forgive and forget. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenye kusamehewa, are you willing to receive the forgiveness? Praise God. Ndipo sasa tunaenda kwa kitabu chetu ambacho ni Matthew 18 from 21 to 22. Mathayo 18 kuanzia 21 tuelekee, utasoma mpaka mwisho, lakini tutasoma mpaka 22. Nitasoma. Ndipo Petro akamjia Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Je, mara hata 7? Yesu akamjibu, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana ujasiri wa Petero. Wajua Petero alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa karibu sana na Yesu na alikuwa na ujasiri wa kumuuliza kila jambo. Na alipokuwa anamuuliza hivi, alikuwa na ujanja fulani, maanake alijua katika sheria za Kiyahudi ilikuwa imekubalika unaweza msamehe mtu kwa mara 3. Sasa akasema hapa, Yesu sitamwambia mara 3 au double, nitamwambia mara 7, nione atasema nini. Na ukiteremka hapo chini, Yesu akaelewa akili za huyu mwanafunzi wake Petero. Akawa anamtolea mfano wa mfalme ambaye alikuwa ameenda kuanza kutaka kuhesabu fedha zake, na akawa ako na mtumishi mmoja ambaye alikuwa anamdai kama 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mbele zake anamulilia, anamwambia, Bwana wangu, watoto wangu, nyumba yangu, kila kitu changu kinataka kuuzwa ili nikaweze kulipa hili deni la 10,000. Praise God. Na yule naye mkuu wake akawa na huruma, akaweza kumsamehe na akamwachilia. Huyu mtumishi naye alipotoka hapa akienda nyumbani, anapata naye alikuwa anadaiwa 100 ama ni 200. Na ukali wake akasema hakuna chochote, lazima pesa yangu utalipa, na usipolipa unawekwa gerezani. Praise God. Hapo sasa ni Yesu anamwambia Petero, anajaribu kulinganisha ufalme wa Mungu na sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Yesu alipoachilia msamaha, hakuangalia mambo makubwa yenye tulikuwa, hakuangalia ile dhambi tulikuwa tumefanya, lakini sisi kati ya msamaha wetu na wanadamu wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Are we able to forgive? Na ndiposa tunaona anamwambia mara saba, mara saba, mara saba, 79. That is 490. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha forgiveness ni kitu ya kila siku, because every day utakutana na challenges. Bwana Yesu asifiwe. And if you are going to come across these challenges, are you willing to forgive? Na hiyo ndio kitu inatuumiza sisi kama Wakristo. We have our Lord's Prayer ambao tunasema tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nani? Wenzetu. This is a daily prayer. Kumaanisha hizi changamoto tutakutana nazo kila siku. That's why Jesus was telling Peter, inabidi usamehe mara 7 79. Kwa sababu gani? It is something which is continuous. Lakini sisi kama Wakristo, msamaha wetu ni siku ya leo. Ukishamsamehe mwenzako siku ya leo, kesho anapotenda jambo, are you willing to forgive that person? Unaanza kumhesabia, jana nilikusamehe, juzi unakumbuka ulinifanyia, juzi ingine unakumbuka ulinifanyia, na ndiposa inakuwa sasa ni kama kidonda. Praise God. Na wengine wetu ndani ya nyumba ya Bwana tunaumia, tumebeba magonjwa, si kwa sababu ati kwa sababu tulikula vibaya ama tumegonjeka ugonjwa mwingine, ni ugonjwa wa kukosa msamaha. Praise God. Because the moment you carry that hatred in your heart, what happens? Kuna vile mwili una respond. Kwa kizungu sijui Kiswahili nitahitaji. Alafu sasa kuna vitu kama zinaitwa stress hormones zinaanza kuongezeka katika Digestion ya chakula, saa ingine zinasaidia katika emotions zako. But the moment umeweka hiyo katika mwili wako, inaendelea sasa kuwa kidonda, inaendelea kuwa kidonda. Ndiposa unasikia saa ingine mtu anakuambia nimekuwa na ulcers. Ulcers za kutoka wapi? Hauna H. pylori. Praise God. Mwingine anasema niko na pressure. Pressure imetoka wapi? Wewe ni mtoto wa miaka 20. You are not even fat. Pressure. Pressure imetoka wapi? Ni yale maneno umebeba ndani ya moyo wako, imekuwa kidonda. Praise God. You are laughing. Mimi niko hospitali siku hizi unapata watu wadogo sana, mtu ako na pressure. Pressure imetoka wapi? Ni kijana ama ni msichana alikosewa na rafiki yake. Ikawa sasa hiyo kitu ameibeba kwa akili yake, ameibeba kwa moyo wake. Kila anapotembea anafikiria, sasa nitaambiwa aje? Huyu kijana ameniacha, nitapata bwana. Hii ndoa yangu watu watasema nini? Yaani imekuwa ni kubabaika, ni kubabaika, ni kubabaika. And the moment unaendelea hivyo, vile unaendelea na kurespond, unajipata umefika uncontrollable level. Bwana Yesu asifiwe. Just because of unforgiveness. Na ndiposa siku ya leo tunajiuliza katika nyumba wa Bwana, Wakristo ambao tumeokoka, tunatakikana kuwa tunatembea hivyo. Praise God. Katika hali ya kutosamehe. Because most of us we are in the house of the Lord, but tukitoka pale, hakika believe me not, wenye tunaenda kazini kesho, kuna mtu atapitana na mwenzake kwa geti. Na leo tuko kanisani tumeketi. Siku ya leo kuna mwingine tunatoka katika nyumba ya Bwana hivi, na ukifika kwa nyumba yako ulikuwa kanisani unacheka na wenzako, but ukifika pale umeweka sura ya kazi. Hakuna kusalimiana. Why? What has changed? Praise God. Tuko kwa nyumba ya Bwana, yes, but mioyo yetu inaungua. And we have been told, without faith you can't please God. And when you carry sins, that is, you have gone against the will of God. You cannot also please God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kusoma. So Yesu alikuwa anajaribu kumwonyesha Petro ya kwamba katika maisha mambo mengi yatatokea. Tutatukanwa, yes. Tutaambiwa maneno mengi because we are human beings. But as a human being, what unasahau na unaambia Mungu, by your grace, give me the power, give me the energy. Because si rahisi, mambo mengine si rahisi. Unaona hii ya Esau ilimuumiza kiasi ya kwamba ameamua I will kill. Unajua unaweza kuumizwa mahali inafika unasema wacha ikue. Wengine wanasemanga huyu Yesu sasa nitamweka kando nimalizane alafu nitamchukua. Umesikia hivyo? Anasema kabisa I will put him aside. Na naona Esau alikuwa amefika hiyo level. Because sasa umesukumwa mpaka kwa wall which you cannot hold. Wengine labda tungekuwa tuko katika level zingine, lakini this is the weapon the devil used. Akajua huyu nitamweka moyo mgumu, manake nikishamweka huyu moyo mgumu, ule msamaha hataweza kumsamehe mwenzake, because he knows wakati amekusamehe, umemsamehe, kuna jambo inaenda kufunguliwa hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mfano wa Daudi. Daudi baba yake alikuwa amemchukulia kama kijana ambaye hakuwa wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu Samuel alipokuja anataka kuanoint mfalme, aliwaleta wale wenye ni wanakaa wasawa. Praise God. Vijana wake wasawa, lakini akaona Daudi huyu kale ka kijana tu kakuchunga kondoo huku. But today maybe, and you took it, bado umeibeba. Wewe hukusoma katika familia yenu, ukaambia wewe hata wewe ndoa yako haiendi mahali, and you took it. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Daudi alifanya nini? Hakuyaweka moyoni mwake, aliweza kufika mbele, akaweza kufanya nini? Kumwagiliwa mafuta. Na unajua wengine wetu na kiburi, angesema huyo baba ananitia nini? Si aliona sina maana nikae huku msituni nikichunga kondoo. Wache mimi nikae huku msinisumbue. Especially watoto wa siku hizi ma Gen Zs. Am I right? Utasema huyu mazee naye huyu. Kusumbua sumbua mtu tu. Wacha nibaki nikae huku msituni. But Daudi responded. Hakubeba ndani ya moyo wake. Akaenda akaweza kuanointiwa. Na unaona alipoanointiwa sasa ndio akaanza kutoka level nyingine, anaanza kuwa exposed, akaanza kuendelea kuinuka polepole mpaka akaweza kufikia.
Na sisi siku ya leo huenda tuko na mambo makubwa yako mbele yetu, lakini yamezuilika because God cannot use us. God cannot manifest in our lives. Kwa sababu gani? Kuna kitu tumebeba ndani yetu ambayo imezuia. Praise God. Roho wa Mungu hawezi kufanya kazi ndani mwetu, ama baraka za Mungu haziwezi kushuka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna ndoa ya dhamana sana imesimama mahali hapa, lakini nasema hapana. And you know the devil is not a liar, the devil is a liar. Anaonanga kwa kiroho, anaona huyu na huyu wakiunganishwa hapa kuna muujiza unaenda kutokezea. Bwana Yesu asifiwe. Anainuka, anasema na mimi nitaleta kitu katikati. You know where huoni, but the devil spiritually sees ahead of us. He knows what is ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja, atainuka, mtakuja, mtagonganishwa. Atanaweza kuleta mtu katikati yako, ataleta hata mtoto katikati yako, ili ujikute umekasirika na umerusha mikono na umesema wacha ikue na ikue. But we are told you can never be tempted beyond what you are able. Praise God. Na anangojea tu uovercome hiyo temptation through forgiveness, ndio ukutane na muujiza wako pale mbele. But wewe umeng'ang'ana, umeshikilia. Mimi alinifanyia hivi, akafanya hivi, nikakosa hivi, sitamsamehe. Imerejelewa hapa the word hiyo hiyo inarejelewa tena, sitamsamehe, atajua mimi ni nani, tutaenda sambamba. Not remembering you are blocking your blessings, kwa sababu Mungu hawezi fanya kazi mahali hakuna msamaha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo ambao tunampenda Bwana, what are we supposed to do? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Ephesians 4 mstari wa 26. Waefeso 4 mstari wa 26. Naenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Waefeso 4 mstari wa 6. Mwenye amepata anaweza nisomea kwa sababu ya wakati. Waefeso 4:26.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka.
Amen. Neno la Bwana linatuambiaje? Tuwe na hasira na tusitende dhambi, wala jua lisitue. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa tuko hivyo Wakristo wa Bwana, si dunia ingekuwa mzuri sana. Lakini siku ya leo tuko katika nyumba ya Bwana. Kuna mtu amebeba mwenzake tangu Januari ianze mpaka sasa tuko mwezi wa 6, bado anakumbuka alilotendewa na dada yake, alilotendewa na mume wake, alilotendewa na mfanyikazi mwenzake, alilotendewa na bwanake ama na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku isiishe kama bado umebeba ile hasira. And that's why the Lord's Prayer tells us, forgive us our trespasses as we forgive those who forgive us. Because for the Lord to forgive you, you also have to be able to forgive one another. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku unapoenda mbele za Bwana, unamwambia Baba, ninajua nimekosa. Baba, nataka unitendee jambo hili. Nimeenda kinyume na maagano yako, nimeenda kinyume na neno lako, ninaomba unisamehe. But behind the corner, umekaa ukatafakari, yaweza kuwa nimefanya mambo mangapi siku ya leo? Yaweza kuwa nimekosea nani? Yaweza kuwa nimetenda jambo kwa moyo wangu, nimemfungua kwa moyo wangu, sina kinyongo na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Because that's what the word says. Na tunapokuwa wepesi wa kunyenyekea mbele za Bwana na kuomba msamaha, na yeye atafungua maisha yetu, ataweza kutuachilia milango ya baraka. But tukisimama na mioyo mizito ya mioyo ambayo haina msamaha, hakuna jambo litaweza kufanyika katika maisha yetu. Praise God. So tunaendelea.
Tuko karibu kumaliza kwa sababu ya wakati. So ni njia gani tutaweza kupata msamaha ama kujihusisha katika msamaha? Yani let it go. I hope mtanisamehe. Shrugging is my weakness, eh? Sawa? Kila mtu anajua weakness yake. Shrugging is my weakness. So forgive me about that. Wacha niombe msamaha na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So njia ya kwanza katika msamaha ni kuomba Mungu aweze kukufunulia na aweze kukupatia nguvu, because we have seen it's not easy. So you have to go before the Lord in prayer, because it takes the hand of God. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi. We are human beings and we are weak. But through prayer tunaweza kupata neema na tunaweza kupata nguvu ya msamaha. Kwa sababu unaona mtu kama Esau, for real, hata ingekuwa ni wewe, ikiwa amefika kiwango cha kusema anaenda kumuua ndugu yake, that man was in pain. Na watu wengine tunajikuta katika hiyo level, umekosewa na uko kwa uchungu. But you think unaamuka tu siku ya leo na unaenda unasamehe mtu unamwambia nimekusamehe? No, it takes the hand of God. Bwana Yesu asifiwe. Tukisonga tunaona Esau alipoenda kwa mjomba wake Labani, alikaa miaka mingi, akakaa na ikafika wakati sana wa kurudi kwao. Na bado alikuwa na wasiwasi, nikirudi kwetu ndugu yangu Yakobo ataweza kunipokea, ndugu yangu Esau ataweza kunipokea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatoka kule, manake alitoroka. Anashindwa sasa, nikienda Esau nikimwomba msamaha atanisamehe kweli? Kwa sababu mwenyewe pia alijua hilo jambo amefanya alikuwa jambo la rahisi. Na hapa tunaona sasa mpaka anaenda mbele za Mungu anaomba, Mungu ambaye umenibariki huku niko, ninaomba ukaachilie kibali ndani yangu. Na sisi pia kama Wakristo, we don't go physical pia. Inabidi wakati mwingine tushuke. Bwana Yesu asifiwe. And especially kuna wengine yani kusema tu sorry inakuanga ni mlima, let me tell you. But there is power in the word sorry. Hakuna mahali itakugusa, hakuna mahali itakuumiza. Hata ukitaka tu geuka useme sorry kama umefunga macho. Maanake unaona ukisema sorry ukiwa umemwangalia ni kama umegongwa, ataona leo nimeenda chini sana. Just face the wall. Mwambie mke wangu, I'm very sorry for what I did. Forgive me. Alafu muangalie. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie I'm saying this from the heart. Sisemi kwa mdomo. It's hard. Bwana Yesu asifiwe. Kusema tu sorry kwa wengine ni ngumu, ni jambo ngumu sana. And when you say sorry, don't say it for the sake. Mean as you say it. Na mwambie I'm saying sorry from the deepest part of my heart. And when you say that, the same way when we go before the Lord, because tunakosa, tunaenda kinyume, sisi ni wanadamu. From the deepest part of your heart, mwambie Mungu, mimi ni mwanao, nimekuja mbele zako, nimeenda kinyume. Na tunaambia Mungu ni mwingi wa rehema, he will forgive us. So the way we want the Lord to forgive us, also expect you to be forgiven or to forgive your colleague or your fellow Christian. Praise God. Because you cannot go before the Lord seeking for the forgiveness na we mwenyewe umebeba. Hata ukajaribu kusugulika, usuguliki. Praise God. And then we go before the Lord crying, Baba yangu, ninataka unifanyie hili. Akikuangalia anaona pale ndani ya moyo wake, huyu dada ameweka dada Elizabeth amejikunja pale. Dada Elizabeth hawezi toka, manake akitokezea hivi Joy anakutana na yeye, pressure ishapanda, adrenaline. Praise God. Akichungulia ndani ya mwalimu wetu anaona pale Pastor Gabriel amejikunja. Sasa huyu nitambariki ama kwanza aachilie Pastor Gabriel akuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. So by releasing this person, you are releasing yourself. Bwana Yesu asifiwe. By forgiving this person, mwalimu ametuambia you are making yourself free. Actually mwenye kusamehe ndiye anapata baraka, ndiye anafunguliwa zaidi kuliko hata yule mwenye amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wacha tuwe wepesi wa kufungua roho zetu na tumwambie Mungu, sisi ni watoto wako. Na kama unaona uzito, go even in fasting, because it will take fasting for God to intervene. Mengine si ya rahisi. Na Kaenda Mombasa na akasema potelea huko. Na ukawa sasa unashindwa, baba nitamapproach namna gani? Ni baba mzazi, yes. And you need to seek forgiveness. Jiite kama mkutano, useme baba, najua napenda 1 2 3. Hata si lazima uende kwanza, anza kurusha kidogo kidogo, yani unaanza kupembeleza moyo wake. Leo mtumie ka trouser, the next day mtumie ka shirt. Hiyo siku ingine ukienda, enda na suti mzima. Tena unaitanguliza kwanza, unamwambia aya, pelekeni baba mtoto, mwambie mtoto wake ako njiani anakuja. Mwambie avae suti, nataka kumpata amevaa suti na amevaa hicho kiatu, akinipokea mimi nataka kupokelewa na baba mwenye ana shine. Tell me, ukifika kwa hiyo boma baba atakupokea. He will. Maana ushaanza kutayarisha roho yake, hata kama alikuwa ametamka maneno, mtoto wangu kumbe alienda Mombasa, amebadilika, amenunulia suti. My friend, hata kama ulikuwa umechukiwa, hiyo siku kuku ataanguka chini. But tumejifungia kwa sababu tumefanya mioyo yetu imekuwa migumu. Bwana Yesu asifiwe. Let's have a heart of forgiveness. Neno la pili, confession and repentance. We have to acknowledge kwamba umetenda dhambi na unahitaji msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Because without acknowledgement, we mwenye kusamehewa, kama unaenda mbele za Bwana itakuwa ni kitu ngumu sana. But the moment umekubali, it becomes easy. Sikukataa, unajua umefanya na tumebeba na unasema sikufanya. Mwalimu ametuambia asubuhi, ulifanya hii, sikufanya. Now how will you be forgiven? Accept. Kubali yaishe na mambo yasonge. The other thing is reflection, kutafakari. Kaa ujiulize, hili jambo nimekaa nimelibeba miaka 3, what benefit have I gained? Tafakari. Jiulize, tulikosana na huyu rafiki yangu ama tulikosana na huyu jirani yangu. Yaweza kuwa umetoka umeenda kazini, hata kitu ikafanyika, jirani hawezi akakimbia akapita kwa geti yako akaangalia kunafanyika nini, kwa sababu uliekelea na chuki. Chuki ya nini na wewe ni Mkristo? Wacha matendo yetu yakanene mema kwa majirani zetu. Because the moment you forgive this person, umeleta ule uhusiano, umefungua baraka zingine, hata zingine zenye haukuwa unajua. But by being firm, unajizuia na unazuia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. So ninapoenda kumalizia, manake naona wakati umeenda sana. Tutasoma Isaiah 43:18 to 19 alafu tunamaliza. Isaiah 43. Isaiah 43:18 to 19. Nitasoma. Msiyakumbuke mambo yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya jambo jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi kame. Bwana Yesu asifiwe. Tusiyakumbuke mambo yaliyopita. That's the word of the Lord. Huenda siku ya leo uko katika nyumba ya Bwana, sijui Roho wa Mungu ananena na nani. Yaweza kuwa uko na mambo mazito sana ndani ya moyo wako yanakusikitisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yalifanyika namna gani, haijalishi yalitendeka jinsi ya aina gani, Bwana anasema tusiyakumbuke. Tukue na moyo wa msamaha. Na tunapoanza mwezi wa 6, ninajua Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yetu. Hatutaki vidonda vya asas katika Wakristo wa Bwana. Ni kwa sababu umeweka mizigo mizito ndani ya moyo wako. Achilia. Mwambie Mungu, ninaachilia, take it over. Na kama ni ngumu sana, praise God, chukua Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hili limekuwa ni ngumu sana, siwezi na sitaki kutembea nikiwa nina moyo wa huzuni. Sitaki kutembea ikiwa moyo wangu nimebebana na fulani na fulani. Nataka uniweke huru, nitengeneze nikawe kiumbe kipya, badilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nipe mwanzo mpya, because the moment you forgive, the moment you open your heart, you get a new beginning. Today, mwambie Mungu, sitakosa msamaha. Mwambie Mungu, sitaki ndoa yangu iendelee kuhangaika kwa sababu nimekuwa na moyo mgumu. Sitaki familia yangu, sitaki watoto wangu waendelee kuumia kwa sababu yangu, ni kwa sababu nimefanya moyo mgumu. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu mwenye huruma, ataweza kutusamehe. Wacha tukasimame, tukaite praise and worship ili tukaweze kufunga ibada yetu. Mbarikiwe sana.